Nashukuru sana. Habari za saizi mabibi na mabwana. Kwanza kabisa niwashukuru nyinyi wote mnakuja hapa kwa sababu tunaamini mna kazi nyingi, lakini naamini kwa kuguswa na hili jambo mkaona mje kuungana na sisi siku ya leo hapa ili tuweze kuwasaidia vijana wenzetu, watoto wetu na watu tofauti tofauti ambao ni wahitaji. Kwanza kabisa ningependa nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Paul Makonda, kwa sababu alikuwa kwanza ni mtu ambaye ana mambo mengi na shughuli nyingi sana, na pengine angeamua tu kusema afocus kwenye mambo yake mengine ya kibinafsi, lakini akaamua kufocus kwenye hili, na ndio maana mpaka leo tuko hapa. So pengine angekuja pale angesema bwana, labda na jambo lake lingine tu, tusingekuwa hapa, lakini hakuweka ubinafsi, akaamua kuwatazama watoto, kuwatazama wazazi, kuwatazama watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja au nyingine kupitia jambo hili linawapa changamoto, na ndio maana tumefika hapa. Kwa ina maana ni jambo la kumpongeza sana, kumshukuru sana, kwa sababu kupata viongozi kama hao kwanza ni adimu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Lakini pia mpongeze sana Profesa Janabi kwa sababu nimepata bahati ya kutembea kuangalia watoto tofauti tofauti. Ni kazi ngumu sana, ngumu sana, na ukiwa na roho nyepesi sidhani kama unaweza kuifanya. Na unabahatika kupita katika baadhi ya vyumba, hata kuingia ndani mimi na mimi nimechungulia tu nashindwa kuingia. Kama anafanya kazi ngumu sana, lakini ukiacha ugumu wa kazi anaoifanya, unajua mtu ukikaa naye kwa muda mchache tu utamgundua anafanya kutoka kwenye moyo wake au anafanya kwa sababu hana jinsi, kaajiriwa au anafanya kazi. Lakini Profesa Janabi anaonekana kabisa anafanya kutoka katika moyo wake. Hata anapokuelezea halifanyi kwa sababu tu labda ni ajira, hapana, anafanya kwa sababu pia ana uchungu na wale watoto ambao wanaumwa, anataka kuwasaidia. Kwa tuko chini pale alikuwa anamuelezea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hapa baada ya muda kadhaa wamepanga kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanasaidia watoto wengi kadri wawezavyo hadi kufikia ile rekodi na kuipita zaidi. Kuna maana ni madaktari wachache sana ambao mtu anaweza akasema kama wacha nikae usiku na mchana kuwasaidia watoto, kwa sababu yeye hata asipofanya analipwa vile vile tu. Angeweza kusema aje kwenye muda wake ule na kuondoka, lakini akasema hapana, kwani tusikie kampeni sisi tukafanya usiku na mchana kuwasaidia kupata na profesa na madaktari kama hawa ni tabu sana. Kwa mimi nakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru wasanii, niwashukuru wadau tofauti tofauti, watu mbalimbali ambao wameungana nasi katika siku ya leo kuja hapa na sisi kusema tuchangie jambo kidogo katika watoto wetu wadogo zetu. Shukuru zangu Star Times wako hapa, shukuru watu tofauti tofauti ambao walipiga simu, wasanii kama nilivyosema mwanzo, wadau mbalimbali kupitia kipindi cha block89 tulipopata bahati ya kuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale, tukaelezea uzito wa hili jambo na kuona kama sisi wasanii au sisi wana entertainment, sisi mashabiki zetu na watu wanaotusupport sisi ni hawa hawa. Sasa tunafanyaje na sisi pia kuona kwamba na kwao tunakuwa ni msaada, sio kuwapigia nyimbo, sio kuwaimbia, sio kucheza kwenye stage, lakini mwisho wa siku hawa sisi ndio ndugu zetu, ndio familia zetu. Tunawezaje kutumia influence tulizokuwa nazo kuweza kuwasaidia? Shukuru Mwenyezi Mungu kupitia kipindi cha block89 pale tukaelezea na wadau tofauti tofauti wakaanza kupiga simu. Kakaangu Baraka Shelukindo pia alipiga na watu tofauti tofauti kuonesha wameguswa na hili jambo, na leo tumekuja hapa kukabidhi kidogo ambacho tumejaliwa. Labda tu nitoe wito kwa watu tofauti tofauti waliokuwa majumbani ambao pengine nao wana uwezo. Ukikutana na watoto ukiwatazama kiukweli kabisa unavuta picha kama je, ndio angekuwa mtoto wako wewe ingekuwaje? Na mimi naamini siku zote kutoa sio kuwa na pesa, sio kuwa eti nacho kikubwa, ila ule moyo tu wa kusema bwana, mimi nitatoa. Kama vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema bwana, mimi nitakutana na wadau tofauti tofauti kuambia jamani, kuna jambo hili tusaidizane. Na Mimi nimepata bahati nikachangia changu kidogo, nikawaambia na watu wengine, jamani, tusaidiane katika hili. Kwa na nyinyi mliokopa majumbani, tusaidiane kwa pamoja kuisaidia serikali yetu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alichofanya, ameweka uwepesi katika hili swala, kwa sababu gharama zake kwa hadisia Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kubwa sana. Lakini nasema kwa mtu anataka kuchangia, yeye anaweza kuchangia kiasi chochote alichokuwa nacho. Na hii ndio maana sahihi ya kusema sio tunakaa nyumbani vijiweni na kuanza kulaumu serikali haifanyi hivi na hivi. Serikali inafanya, lakini sisi pia tunafanya kitu gani? Usio umekaa chumbani umelala alafu unasema serikali kutafutia kazi. Sasa umekaa chumbani kazi itakutafutiaje? Mtu umepata ka uwezo kidogo, unaweza kupata shilingi 100, shilingi 200. Kwa nini usitoe kidogo na ukamsaidia mwenzako, unasubiri mpaka rais atoke huko mkuu wa mkoa? Haiwezekani. Kwa sisi lazima tuwe mfano wa kwanza na sisi tufanye nafasi tuliyopata tutumie vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, Mheshimiwa Nasibu DiamondPlatnumz, Mama Khadija Kopa, Daktari Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, watoto wagonjwa wetu na wazazi wenu, wageni wetu kutoka Wasafi, waandishi wa habari, wafanyakazi wenzangu wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Mheshimiwa, la kwanza hapa kawaida hatukaribishi watu. Nafikiri na kwa vitu mlivyoviona humo ndani huwa hatukaribishi watu, lakini tunaomba kusema karibuni sana. Labda kwa faida tu ya mabibi na mabwana na waandishi wa habari, mwezi wa 6 Mheshimiwa Makonda alitoa ahadi ya kusaidia watoto 60 kuanzia mwezi wa Julai mpaka mwezi wa Disemba. Kwa hiyo hii hapa leo ni safari yake ya 5 akija hapa kwa kipindi cha mwezi wa 7 mpaka mwezi huu wa 11. Na kila alipokuwa anakuja alikuwa anakuja na wadau wa afya, rafiki zake, wafanya biashara, kuja kutoa mchango wa milioni 20 ili kufanyia watoto 10 operation. Mheshimiwa, kama tulivyokuonesha safari iliyopita, tulikukabidhi listi ya wale watoto 30 wa kwanza tuliowafanyia, na baadaye wiki hii tutakukabidhi wale watoto wengine 10 kwa sababu watoto 40 wote wameshafanyiwa, na wengi wao nafikiri ni watoto 10 tu uliowaona bado wako humu ndani, wengi wamesharudi majumbani kwao au mikoani kuendelea na shughuli zao za kawaida. Tatizo la moyo tulilielezea kule mwisho la watoto. Kulirahisisha tu, katika kila watoto 100 wanaozaliwa kuna mtoto mmoja ana tatizo la moyo. Sasa Tanzania ukichukulia takwimu za mwaka 2018 walizaliwa watoto milioni 2. Takwimu zinaonesha ambazo haziko rasmi, huko mikoani na Dar es Salaam kuna watoto 13,000 ambao wana tatizo la moyo linahitaji upasuaji. Kwenye listi yetu sasa hivi inaosubiri wagonjwa kupasuliwa watoto kuna watoto 512. Hukuweza kuwaona wote 512 hapa kwa sababu ya nafasi, lakini kama ulivyoona kila tunavyowatoa tunaingiza bechi nyingine. Sasa hivi nafikiri hapa ndani umeona kuna watoto karibu 27 ambao na umeona sasa hivi operation inaendelea. Tunaahidi kitu kimoja kwamba hao wote watakwisha mwaka huu kabla hujaisha, kwa sababu kama nilivyokueleza awali kule tuna kampeni moja kuanzia tarehe 11 ambao tunatarajia kufanya kati ya watoto 50 mpaka 60, kwa sababu kuna msaada mwingine kidogo umepatikana. Kwa tutaweza kufanyia watoto wao wote kabla mwisho wa mwaka ili tuufunge mwisho huu wa mwaka. Tulikuwa na dhumuni la mwaka huu kufanya wagonjwa 400 kwa ujumla, watoto pamoja na watu wazima. Hatujajumlisha bado kabisa sasa hivi, lakini tuna uhakika hiyo namba itapita mwaka huu kwa sababu tumeshafanya kazi zaidi ya watoto 360. Kwa ulivyotupa taarifa kwamba leo utakuja pamoja na Nasibu, Diamond na kampuni yake ya Wasafi, akatokea mdau mwingine kukuongezea kwenye mchango wako, watu wa Star Times wanaongezea kwenye hizi nani zako. Kwa naomba tu nitangulize shukrani zangu za dhati sana kwako mkuu wa mkoa kwa kumleta Mr. Nasibu Diamond. Diamond, kama tulivyopita huko ulivyoona, impact kubwa unayoona hapa, hao watoto 10. Kwanza tumekuonyesha hao watoto kwa sababu umewaona wewe mwenyewe wapo. Tunakuhakikishia tutakupa, tukishamaliza tu operation tutaomba mtu wako mmoja aje awaone kabla hawajapata ruhusa kwenda nyumbani. Kwa hiyo uangalie kile ulichowekeza. Umeona watoto wana rangi ya blue, umeona watoto wana rangi nyeusi, lakini wale tuliowafanyia umeona ghafla wameshageuka kuwa pinki na wanaweza kurudi kuendelea. Vinginevyo hawa watoto ambao wanatoka kwenye mikoa mbalimbali.